Nashukuru.
Habari ya majukumu.
Safi kabisa, sisi tumetokea Morogoro kuja wabunge wa mkoa wa Morogoro na mwenzetu huyu hapa mbunge, tumekuja wote sisi wabunge wa mkoa wa Mbinga, tumekuja Mbinga wa Ruvuma, tumekuja kushangilia na tumejua kabisa kama leo tunashinda.
Wabunge wa Morogoro. Wote wabunge wa Kilombero. Ruvuma, Mbinga. Kilombero Morogoro.
Haiwezekani Mheshimiwa Rais aseme wananchi wote waingie bure alafu wachezaji watuangushe.
Hatuwezi kuangusha rais wetu. Kwa hiyo bunge liko hapa, bunge la Tulia Ackson.
Na hii ni thamani ya kimoko cha Mgunda tumekiona.
Bunge la Tulia Ackson liko hapa.
Lakini wachezaji umeonaje leo namna ambavyo
Leo tumecheza kwenye level ambayo kila mmoja anaona kama hii tumeamua hii vita, na watu wameona kama hamu ya wachezaji wetu ya kwenda kuendelea na AFCON, kwa sababu 2027 ni ya kwetu na Mwenyezi Mungu atatusimamia, itabaki hapa. Lazima tuoneshe mwanzo.
tumepelekwa AFCON na mzawa?
Na tumepelekwa AFCON na mzao. Siku zote nilikuwa nikisema hivi, na nilikuwa na kocha akanambia, kaka tulia, tunaenda AFCON. Nimemfuata kumkumbatia akanambia, I told you we did it. Na furaha sana, kwa hiyo nisiongee nikapitiliza. Asante.
Bwana, hongereni sana.
Asante sana. Kilombero, mimi kama mbunge wa jimbo la Kilombero nawakilisha hapa kwamba tumekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ushindi Tanzania oye. Watanzania tukishikana tunatoboa.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Bwana Mheshimiwa umejisikiaje baada ya Stars kufuzu hapo?
Najisikia furaha, niko mawinguni kabisa ndugu yangu. Niko mawinguni, ni kitu ambacho tumekihangaikia kwa muda mrefu, mipango imekuwa mingi, tumeomba sapoti kubwa na kila Mtanzania kwa nafasi yake ametusupport. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa supporter namba moja. Tunamuita mwana michezo namba moja sio kwa sababu tu tunamuita mwana michezo namba moja, lakini anatusaidia kwa hali na mali, anatutia moyo, lakini mpunga anautia pia vile kuhakikisha timu yake inafanyiwa mambo yote ambayo yalitakiwa kufanyika. Kwa hiyo namshukuru sana, lakini washukuru Watanzania wote wameonyesha umoja wa hali ya juu sana, wa kiwango cha juu, na nafahamu tuko katika kipindi cha msiba baada ya ajali ile iliyotokea Kariakoo siku ya Jumamosi, lakini bado Watanzania wameweza kuungana, wamejua kwamba hili ni jambo la kitaifa na tumefanya ambavyo tumefanya. Niwashukuru wachezaji wa Taifa Stars na pamoja na makocha na benchi lao zima la ufundi kwa kufanya kazi hii nzuri. Ilikuwa ngumu kidogo, lakini ngumu ndo tamu zaidi.
Umejisikiaje na nyinyi kama wizara mnajivunia kiasi gani tumepelekwa AFCON na kocha mzao?
Nimejisikia vizuri sana. Kwanza mimi mwanzoni nilikuwa na wasiwasi baada ya Adel kuondoka, lakini baada ya kukaa na kuongea na Morocco katika vipindi vingi, kuna kipindi nimeenda nao Ivory Coast, nimekaa nao wiki nzima, nikajua namna yake ya kufikiria, namna anavyoangalia wachezaji na anavyowabeba na kuwafanya kama wadogo zake, nikajua safari tunayo. Kwa hiyo nimshukuru Morocco rasmi kabisa kwamba bwana amefanya kazi nzuri, na sisi kama nchi tunamshukuru sana, tunaona anachofanya.
Upambanaji ambao umeonyeshwa na vijana wetu wa Kitanzania mpaka wanatupeleka AFCON. Nini mheshimiwa unaweza kuzungumza?
Watoto wameitaka mechi hii. Jana yenyewe nilikuwa nauliza bana, hii mechi mnaitaka au tunaitaka sisi peke yetu? Wote wananiambia bana, kila mtu kwa muda wake. Samatta ananiambia anaitaka, Msuva ananiambia anaitaka, Fei ananiambia anaitaka. Hakuna mtu ambaye alikuwa na wasiwasi. Kila mtu bana wao waje. Na tulikuwa wote Kinshasa wakati Kongo wanafungwa na Wagine, mechi iliyochezwa Ivory Coast. Baada ya mechi mimi nikawa kama nina wasiwasi hivi kwa sababu jamaa wana pointi 9, wana pointi 9, sisi tuna pointi 7. Vijana wakaniambia bana, Kongo achanene nao, wengine tutamalizana nao wenyewe. Kweli tumemalizana nao wenyewe. Tungekuwa litho, tungekuwa na bahati, mpira ni mchezo wa bahati, tungewatia 3 hapa leo juu.
Na Mheshimiwa Naibu Waziri, tumeona mara kadhaa mmekuwa mkitoa ahadi, sasa hivi.
Kwema kwema.
Hongereni sana.
Asante sana, hongera kwetu wote wa Tanzania, tunawashukuru sana wote waliokuja, wote waliofanya dua kwa ajili ya timu yetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusapoti kila tulichomuomba kwa ajili ya kufanikisha mechi hizi mbili za mwisho ametupatia. Mheshimiwa Rais tulimuomba ndege katupatia, tumemuomba mashabiki wajae uwanjani kasema wajae nitalipa mie, akatoa na jezi, tumegawa mpaka zingine bado tunazo, tutazigawa kwenye mechi zijazo za Taifa Stars. Tumemuomba uwezeshaji motisha kwa wachezaji, ametoa fedha ya kutosha, tutawatangazia karibuni. Hakuna ambacho hakufanya. Sasa matokeo haya unaachaje kumpa sifa Mheshimiwa Rais?
Mheshimiwa, kwa miaka hivi karibuni tunaenda AFCON mara ya tatu, kizazi cha hivi cha kwetu sisi kinashuhudia ni mara ya nne.
Mara ya nne tunakwenda mara ya nne. Katika hizo mara nne tangu nchi hii izaliwe, mara mbili tumekwenda kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaachaje kumpa maua yake? Unaachaje?
Mara mbili katika mara nne tumeenda katika kipindi hiki tu cha miaka 4 cha Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni uwekezaji, ni pesa. Tumemwomba pesa akatupatia, tumewekeza kwenye timu. Watanzania wote, ni bahati mbaya tu tunapata matokeo haya leo tukiwa tunatoka kwenye ajali ya kuporomoka kwa jengo Kariakoo, lakini leo nchi nzima imesuhuzika, hata waliofiwa na wenyewe wanafarijika kuona tumepoteza wenzetu. Lakini Taifa Stars leo hii walisema mchezo huu ni kwa ajili ya watu waliopoteza ndugu zao, kuwafariji, kwa ajili ya kuwaombea marehemu wapumzike mahali pema. Wamefanya.
Ni kiasi gani umejivunia namna ambavyo Watanzania wameitika kwenye mchezo wa leo?
Nimefurahi sana. Mchezo ulikuwa full house. Unajua tulipata, niwape siri moja. Tulipata mtihani mkubwa kuhamasisha watu waje uwanjani, kwa sababu unahamasishaje wakati kuna ajali Kariakoo? Kwa hiyo tuliwaambia kwa lugha ya upole na Watanzania wamekuja, njooni tukae pamoja, tuwashangilie wachezaji, wakipata matokeo pia watakuwa wanawafariji hata wafiwa. Sisi wanasoka, kumfariji mfiwa sio kuto kucheza, kumfariji mfiwa unamfariji uwanjani. Kwa hiyo watu wamekuja, wamejaa, uwanja ulijaa. Mheshimiwa Rais katoa pesa, watu wameingia. Mheshimiwa Rais kasema wapende zawadi za jezi, baadhi wamepata, wengine bado, kwa sababu zoezi la kugawa kidogo limetupa changamoto. Tutawapa kwenye mechi ijayo ya Taifa Stars.
Mheshimiwa, shukrani sana.
Asante sana.